Plus près de toi. Plus près de toi, Seigneur, plus près de toi.
Plus près de toi. Et Satan
Et Satan se déchaîne, ton amour me ramène toujours plus près de toi.
Plus Shaka zako zipeleke kwake Yesu, aliyemwamini yeye hataona haya kamwe. Na naamini, naamini, ninakuamini Yesu, na naamini, naamini, naamini neno lako.
Naamini, naamini,
Kuweza kukutumikia Bwana,
As I love to serve God,
lakini kwa sababu ya mambo ya dunia
but because of the things of this world,
ningali nafungwa na shughuli za dunia,
I'm still bound to the things of this world.
lakini Bwana napenda kuweza kukutumikia wewe.
But Lord, I want to serve you.
Katika magharibi ya leo
And this evening,
nahitaji Bwana kuweza kukutumikia.
I want to serve you.
Unikumbuke tena Bwana, unipatie nguvu mpya
Remember me, Lord. Give me new strength.
kama jinsi neno lako linavyosema, wamngojeao Bwana
As your word is saying, those who wait for God will be given new strength.
watapewa nguvu mpya. Na wewe katika mchana wa leo uweze kumwomba Mungu muda wa sahihi
And you this day, pray God this moment
na kusema, Mungu unipe tena nguvu mpya za kuweza kukutumikia na kuweza kukupenda wewe.
and say, Lord, give me new strength to serve you and love you.
Uwe nafasi ya kwanza katika maisha yangu,
Be the first place in my life.
uwe nafasi katika kila kitu, na kuweza kukuweka nafasi ya kwanza katika shughuli zote.
Take the first place in my life.
Na ndio maana kila mmoja wetu katika mchana wa leo muombe Mungu.
That's why one of us pray God.
Kila mmoja ataomba Mungu na kuweza kumkaribisha Bwana na kuweka tena nadhiri mpya
One will pray and they welcome the Lord and they put a new promise in front of the Lord and say, God,
mbele za Bwana na kusema, Mungu nikumbuke. Karibu sana kwa kuweza kuomba Mungu. Kila mmoja wetu ataenda kuomba Mungu na kusema, Mungu napenda tena kuweka nadhiri mpya ili niweze kukutumikia wewe, ili niweze kukupenda na kuweza kuwa mwaminifu
let's pray. Each one of us will go and pray and say, I want to give new promise so I can serve you, so I can love and be.
tena kwa ajili ya kazi yako. Karibu sana, kila mmoja wetu ataomba Mungu na kumkaribia Bwana katika muda wa sahihi. Karibu, karibu sana kwa maombi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu mtukufu, Tusaidie Mwezi wa mbingu na dunia, mwezi panga mbingu na ardhi, tunaleta shukrani mbele zako. Tunashukuru, tunabariki, tunalihimidi na kuliabudu jina lako. Uko mwema, ambapo sifa, mamlaka, heshima ni vyako milele Bwana. Tunakuja tena mbele zako Bwana katika mchana wa leo kuweza kuleta nadhiri mpya tena mbele zako. Utupokee Bwana, tusaidie Bwana na ututendee mema. Pekee binafsi sisi wenyewe hatuwezi. Tuomba kusaidiwa nawe, tuomba kulindwa nawe, tuomba kushughulikiwa nawe. Nasema sitawacha yatima, bali nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Usiniache yatima Bwana, usiache ndugu yangu yatima, usiache dada yangu yatima. Tunakuja Bwana jinsi tulivyo, utupokee Bwana jinsi tulivyo, usituache Bwana. Tuomba kusaidiwa nawe, tuomba kulindwa nawe, tuomba kushughulikiwa nawe. Tubariki Bwana, tuongoze Bwana, zungumza na kila roho na nafsi ambayo itakayoingia chini ya dari hili. Acha tuone uwepo wako na nguvu zako ziwe pamoja nasi. Bariki wa ndugu, bariki wa dada, bariki nyimbo, bariki maombi, bariki neno lako. Vyote vitakavyotendeka vitawaliwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu wako. Tusaidie, tutendee mema. Wagonjwa wapatie uponyaji, wadhaifu wape nguvu, wenye shida mbalimbali za kiroho kama vile za kimwili uwe jibu sawasawa na neema yako. Tunashukuru tukiamini kwamba utakuwa pamoja nasi Bwana, katika jina la Mungu wetu Yesu Kristo, Mungu mtukufu, ushukuriwe milele, ubarikiwe milele, uhimidiwe milele, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mtukufu, Mungu wa rehema.
Ndio, karibu ndugu Bini kwa kuweza kutukabidhi mikononi mwa Bwana
Welcome, Brother Billy, to pray God.
na kuweza kuomba kwa ajili ya programu zote. Bwana atutangulie na Bwana awe pamoja nasi. Karibu sana ndugu kwa maombi na Mungu atubariki sana.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, tunakushukuru tena kwa hii asubuhi ya leo ambayo umetupatia asubuhi ya baraka.
Amen.
Oh, bien-aimé Jésus, kwa hii muda tena unatufikisha hapa katika hekalu lako, ni neema tumepewa, kwani ni wengi walitamani fika siku ya leo hawakupata.
Amen. Amen.
Papa,
Amen.
tulipokuwa hapa last Sunday tulikuomba Baba utubariki na utufikishe tena ingine juma, na leo umetufikisha, tunashukuru jina yako.
Ndio. Amen.
Bien-aimé, presence yetu hapa haiko blague, haiko mitingi, haiko cérémonie, haiko kusoko, haiko fasi ya kujiamuser.
Ndio. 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 Ndio.
Presence yetu hapa ni juu ya kukuadorer.
Amen.
Tunahitaji uje uweze kutuwezesha tuweze kukuabudu katika roho na kweli, kwani njo maabudu ya kweli ambayo neno lako inasema tunapasha kukuabudu katika roho na katika kweli.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Na ndio maana tunakualika katika asubuhi hii uje uwe pamoja na sisi, utusamehe yote tumekukosea katika wiki ambayo tumetraverse.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Siku zimepita, ni siku inoubliable katika maisha yetu, haitarudia tena, na tuko tunaenda kwa kukaribia siku ya enlèvement.
Ndio. Ndio. Ndio.
Gisi bunakucha na bunaingia, siku ingine inashuka na kutoka, kusudi tukaribie tena siku ya wokovu wetu.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Na ndio maana tuko hapa kusudi tupate tena kujazwa mafuta. Sasa utusamehe mahali tumekukosea katika wiki yote, kwani hatuwezi kukukaribia wakati tunachafuka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mbele neno lako linasema kabla hatujatoa sadaka tukumbuke mahali tumekosea na turudi tuweze kusafisha na kutengeneza.
Ndio.
Na wakati tumemaliza kutengeneza na kusafisha kila kitu na kuweka kitu yote mstari, njo tukuje tutoe sadaka.
Ndio. Amen. Amen.
Na neno lako linasema Kama mioyo yetu hatuhukumu, tuna kibali kwako Baba, tunakualika uje uwe pamoja na sisi, utusamehe makosa na dhambi yote tumekosa, utusamehe katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Tunakualika sasa uje utuongoze.
Ndio Bwana.
Kamata programu ya leo Papa, kusionekane mwanadamu bali neno lako lionekane.
Ndio Bwana. Ndio. Amen.
Nguvu, akili ya mwanadamu yeyote hapa ishuke, lakini presence ya mbinguni ijimanifeste.
Ndio. Amen. Amen.
Uongoze programu yote mwanzo mpaka mwisho.
Amen. Ndio.
Baba, tunahitaji presence ya mbinguni katika programu ya leo.
Amen. Amen.
Asubuhi ya leo kila mmoja aweze kujazwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bien-aimé Jésus, kila mmoja katikati yetu aweze kufanya experience ya mpya na wewe siku ya leo.
Ndio.
Hatujue enlèvement itakuja siku gani, lakini maesinye inatuonesha hakuna tena muda.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana neno lako linasema wa kujisafisha aendelee kujisafisha, na wa kuchafuka aendelee kuchafuka, kwa kuwa wakati inakaribia.
Ndio. Ndio. Amen.
Wokovu yetu inatukaribia kushinda wakati tuliamini.
Ndio Bwana.
Na ndio maana tunakualika uje uwe pamoja na sisi asubuhi ya leo.
Amen.
Kama vile ulikuwa na Branham, kama vile ulikuwa na Moise, kama vile ulikuwa na Paul, kama vile ulikuwa na Abraham, kama vile ulikuwa na watumishi wako.
Amen. Amen.
Baba, siku ya leo neno lako linatuambia wewe ni yule jana, leo na kila siku, haubadilikake.
Ndio. Amen.
Sasa jinsi ulikuwa nao washujaa, kuja uwe pamoja nasi.
Ndio. Amen.
Bariki kila umoja katikati yetu.
Ndio Bwana.
Angalia watoto wako wameacha vitu mingi kusudi waje wa uzuru programu yako ya leo.
Ndio. Ndio.
Mmoja wametoka mbali, wengine wameacha programu zingine walikuwa nazo, wengine wangelala wapumzike, lakini wameacha hiyo, wamejitenga na kitanda kusudi waje watukuze jina lako.
Ndio. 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 Amen.
Sasa na sisi tunaalika baraka yako ije iwe pamoja nasi.
Amen.
Usitupungukie kwa kila programu yoyote.
Amen.
Manyimbo, maabudu, neno lako, vyote viongozwe na Roho Mtakatifu.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru wewe. Amen.
Amen. Amen. Sogele na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Welcome by the peace of the Lord Christ.
Ndio tutaweza kufungula ibada yetu katika nyimbo za kumsifu Mungu.
So we're gonna open our communion in the salvation song.
Katika nyimbo ya Combien il est bon. Combien il est bon, combien il est bon, combien il est bon, mon Seigneur, mon Dieu. Karibu kuweza kumwimbia Mungu na kuweza kumsifu Mungu katika nyimbo hizi. Karibu tuweze kumwimbia Mungu na kuweza kumsifu Mungu. Mungu atubariki sana. Karibu sana. Karibu kwa ngoma.
Est mon berger, je ne manquerai de rien. Bwana ndiye mwokozi wangu, Bwana ndiye kimbilio langu, Bwana ndiye msaada wangu, sitaogopa na kitu. Mungu atubariki sana.
The Lord be blessed.
Kwa hiyo tutaongeza kingine kanyimbo na ndugu atapitisha kapo la sadaka na zaka.
So we're gonna add another song so we can give our offering and tithes.
Ni namba ya 38, 38, yani 38 katika Les Chants des Aigles. Kwa wale ambao wako na vitabu wataweza kuangalia huko nyuma ni 38. Voyageant dans les pays, chantant aux marchands. Karibu tuweze kumwimbia Mungu. Je désirais les voir, contempler sa face. J'ai chanté pour toujours sa divine grâce. Karibu tuweze kumwimbia Mungu, na katika nyimbo hiyo ndugu atapitisha 38 katika Le Cantique des Aigles, 38, 38 katika nyimbo za Les Chants des Aigles. Karibuni sana tuweze kumwimbia Mungu.
The youth.
Na Mungu atubariki.
Welcome and the Lord bless you.
Avant le commencement, quand il était Elohim, j'étais à lui, j'étais à lui, j'étais à lui, j'étais à lui.
Ndugu Beni, utaweza kumsaidia mwenzako.
Et maintenant, je suis manifesté. Shalom.
Shalom.
Ningependa kumshukuru Mungu kwa maana kulala na kuamka ni mapenzi ya Mungu.
I wanted to thank God because to sleep and to wake up is the
Namshukuru Mungu kisi tuko salama mimi na familia yangu.
will of God. And I thank God that we are life, I and my family.
Bwanangu juzi alikuwa anapeleka gari kwa fundi,
And so my husband was going to the dealers before yesterday,
ikamharibikia njia.
and he get in pan.
Mungu alimulinda
The Lord protected him.
kwa maana iliharibika fasi mbaya, alikuwa anatembeza pine ikatoka,
And because he was driving and the tire came out,
lakini Mungu anapia alimulinda akampa tena uhai.
but the Lord protected him and gave him
Amen.
Mungu asifiwe sana.
life. The Lord be praised.
Mungu asifiwe sana kwa kutulinda kusanyiko lote nzima
God be praised to take care of us, all the church,
na kulinda pia familia yangu ya kimwili.
and protected my physical family.
Nataka kumshukuru Mungu katika nyimbo
I gonna thank God through this song.
ni Chant des Aigles numero 546 na nitamkaribisha Frere Exaucé, Frere Billy na Sœur Misa wakuje kunisaidia. Karibu.
546.
Pour la vie que tu m'as donnée, papa, je te louerai, je te louerai. Pour la vie que tu m'as donnée, je te louerai, je te louerai. Que ferai-je pour toi, que ferai-je pour toi, Seigneur Jésus? Tu m'as tout donné, tu m'as tout donné, tu m'as tout donné. Je servirai dans toute ma vie, toi mon sauveur, tu m'as sauvé. Pour la paix que tu m'as donnée, je te louerai, je te louerai. Oui, pour la paix que tu m'as donnée, je te louerai, oui, louerai, je te louerai. Que ferai-je pour toi, que ferai-je pour toi, Seigneur Jésus? Tu m'as tout donné, tu m'as tout donné, tu m'as tout donné. Je te servirai dans toute ma vie. Toi mon sauveur, tu m'as Pour toi, Seigneur Jésus.
Haleluya. Mungu asifiwe sana. Na mimi nashukuru, nasimama hapa kwa kushukuru Mungu. Kwa kweli tulipata ujumbe ambayo ni uzima wetu. Nasimama hapa kwa kushukuru Mungu kwa makuu na maajabu Mungu amenitendea. Watu wenyewe walikuwa hapa juma inaisha siku ya tatu na jana siku ya sita. Nawaza wako washuhuda kwa yale Mungu ametenda kanisa hii kupitia watoto wa Mungu. Mimi kwa upande wangu nashukuru sana. Mungu amenibariki akanisaidia. Kuna mazambi zilikuwa zinanifunga, nilikuwa najisikia niko na mzigo sana kwa ajili ya maisha yaliyopita niliwahi pitia wakati niliabandonne message, nikaanguka, nikaingia mondanité. Lakini nashukuru Mungu kwa saa hii, Mungu amenipa nguvu ya kuarrange maisha yangu. Na ilikuwa vita kali kuona unaweza simama mbele ya mtoto wako na kusema mbuchafu uliwahi kupita, haikukuwa kitu rahisi. Kwa kweli niliona Mungu maishani mwangu kwa kunipatia kujiavouer, kutoa zambi ndani mwangu yenye nilificha muda mrefu, nikatengeneza na Mungu, nikatengeneza na kanisa, nikatengeneza na mke wangu, na wenye nilifanya nao zambi wa social media online, nao niliwalomba msamaha online. Najua haikukuwa nguvu zangu, ilikuwa Mungu. Na mimi nashukuru Mungu. Sipashwe kuja hapa kwa kusema tu ya yulu, napasha sema na yale Mungu alinitendea. Kwani neno la Mungu linasema muujiza mkubwa haiko kusimamisha kiwete. Muujiza mkubwa haiko kuona unajenga ghorofa ya nyumba. Muujiza mkubwa ni kutoka mautini na kubadilika maisha na kufuata njia ya msalaba. Mungu awabariki.
Siku chache na tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi. Siku chache na wataipewa thawabu na taji ya uzima. Nangoja, nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangojavyo asubuhi. Kwa Ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu na kurudi. Siku chache machozi ya shida Mungu atayafuta kabisa, na baada ya siku si nyingi mwanangu tutaingia mbinguni. Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu na kurudi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu na kurudi. Baragumu la mwisho talia, waaminifu watachukuliwa, wote wataingia mbinguni kukaa pamoja na Mwokozi. Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu na kurudi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu na kurudi.
Asante sana, Bwana awabariki sana. Ndio tutaenda kusimama
So we're gonna stand
ili tuweze kuomba Mungu.
So we can pray.
Na tutaweza kumkaribisha ndugu yetu Mbele kwa kuweza kuomba Mungu
Gonna welcome Brother Mbele to pray the Lord
na kuweza kuomba kwa ajili ya kapu la sadaka na zaka.
And to pray for the offering and the tithes.
Karibu sana ndugu, za kuomba kwa ajili ya neno la mchana wa leo. Karibu sana kwa maombi ndugu.
Ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo, tena tunakuja mbele zako mchana wa leo tukisema asante kwa yote uliyotutendea maishani mwetu, mwanzo wa juma hadi siku ya leo. Ni neema yako na upendo wako Yesu Kristo kwa mahali hapa. Yesu Kristo, tazama, isingekuwa wewe, ninaamini tungefika siku ya leo. Tazama Yesu Kristo, ni wengi na walitamani kuwa mahali hapa ili kuwezekana. Ni wengi Yesu Kristo walifanya maajali, ni wengi mtana Yesu Kristo hawajiwezi hata kusema hata kutembea. Yesu Kristo, ila sisi neema yako ilitufunika ikatufikia tena mahali hapa. Tunasema asante Yesu Kristo. Tazama wiki iliyoisha Yesu Kristo hatukuwa na mpendwa wetu Yesu Kristo Frère mara pili, ila kwa siku ya leo Yesu Kristo tunamwona yuko miongoni mwetu. Ni neema yako Yesu Kristo. Isingekuwa wewe Yesu Kristo, ninaamini angekuwa mahali hapa mfalme. Ndio kama tunasema jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa kwa yote uliyotutendea kwa umoja kwa wengine. Tazama Yesu Kristo, tunakuonyesha kapu hili la sadaka Yesu Kristo. Ubariki kila aliyotoa Yesu Kristo, muongeze maradufu. Yesu Kristo, mahali alipungukiwa Yesu Kristo, uende tena na kumwongezea mfalme, na wakuweza kutoa mfalme, upate kuwawezesha tena na kuwapatia kibali Yesu Kristo, ili siku nyingine wapate kutolea mfalme. Wasiokuwa na kazi wawezeshe wapate kupata makazi Yesu Kristo.
Waliokuwa na mahitaji tofauti, Yesu Kristo upate kuwajibu Mfalme. Acha Yesu Kristo tunakuonyesha neno la siku ya leo. Peke yako tufungue masikio ya kiroho, peke yako tufungue macho ya roho Yesu Kristo, ili tupate kusikia kile utakachokunena nasi kwa mchana wa leo Yesu Kristo. Tunakemea kila pepo za distraction, pepo za usingizi, tunazikemea zipate kushindwa na kukoma. Kila pepo zote chafu Yesu Kristo za uchovu.
Amen.
Yesu Kristo tunakuomba tujaze nguvu za kimbingu.
Ndiyo, Bwana.
Acha Roho Mtakatifu Yesu Kristo apate kunena nasi mchana wa leo. Acha Yesu Kristo kilichotuleta hapa ni kukusikia wewe Mfalme. Acha sasa upate kufungua masikio yetu ya kiroho Yesu Kristo, tupate kusikia kile utakachokunena nasi. Acha yote atakayopita mahali hapa Yesu, peke yako wewe kiongozi, mwanzo hadi mwisho, tutasifu jina lako, ni jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Bwana atubariki sana.